The government's proposal to farmers to engage in organic farming may have beared fruit as farmers from Kimilili constituency, Bungoma County, have embraced organic farming practices. Speaking in Chebukwabi, Deputy Commissioner for Bungoma Rose Nyakwara said her office will be on the front line in promoting organic farming, asserting that the step will help in enhancing environmental conservation. Take a look.
Itasaidia mambo ya serikali ile ya food security. Cause hiyo ni vitu unafanya na unapata pesa yenye utazalishia watoto lishe bora kwa mlango, na ingine hata utaweza uza upate mapato yako kama mkulima ama kama mwananchi mwenye ako kwa kijiji kama hii Kibingei Ward. Hii sasa tunaenda kufundisha machiefs wetu kwa kila baraza mahali wanaenda, waanze kuhimiza wakulima waanze kutumia nini kama hii yenye haitumii kemikali yenye inaharibu. So tunaenda kusupport na kusensitize all the farmers waanze kutumia bila kemikali kupanda mimea yao. Tuko na initiative ya serikali inaitwa Nyota Initiative yenye inaleta vijana pamoja, wanaandika proposal yao kwa kazi yenye wanafanya, wanapatiwa pesa.
Mayi karibu. Onyala waloma khusa likhuwa lilala namwe kabili kuhusu lidawa. Mayi mubwimbi sina oli khusomia?
So tunahimiza vijana, serikali imetoa hiyo initiative ya Nyota Initiative, wana apply. There's a link yenye ilikuwa imetumwa, applications mnaweka, alafu mnakuwa funded. So ukipata vikundi zenye ziko kama hii yenye iko hapa ya wamama, inakuwa ni rahisi sana kupartner with NGOs. Unapata vikundi ziko na pesa yao, wakipartner na hawa, so hatutakuwa tunangojea 3 years ndio wa move to another area. Unapata hiyo mradi inaendelea ya serikali.
Everybody in our communities, ili kila mtu, kila boma tukiingia tuone kukiwa kunafanana namna hii, kwa sababu naona tukiendelea hivi tutasonga mbali sana.
Asante DJ. Tunaendelea chini kwa chini. Hapa niko na mandazi
Kaunti ya Bungoma tuna partner sana na wizara mbalimbali, tunaona kuna na kuna GIZ, tumefanya nao miaka mingi sana.
kwa mambo na afya. Ukitaka unakuja kwa hii meza hapa, unakuja namna hii kwa shilingi 10 unapokea.
Kuna kitchen garden, niko na mboga, niko na miti ya matunda, niko na vyakula, na kuanzia miezi michache ambayo imepita naona kama niko food secured. Hapa mahali nimesimama niko na bed ya nyasi. Hii ni nyasi ya ng'ombe inaitwa siambaza, lakini mradi umenisaidia, nimepata nyasi ambayo iko friendly kwangu na iko friendly pia kwa environment. Hii nyasi inamea haraka, inaitwa siambaza.